Zimetamatika uwanja wa Azam Complex. Kiwango cha Simba hii leo umeridhika nacho?
Nimeridhika kwa sababu hatuna cha kupambania. Kwa hiyo kiwango hata kikiwa kibovu lazima uridhike nacho.
Mbona kama mmekatishwa tamaa na kati bado wapinzani kutangaza ubingwa?
Ndio. Sasa wewe mwenzio anaenda kutafuta sare, wewe unafanya nini? Sare tu mwenzio bingwa.
Mbona kama kinyonge sana mzee, na kati mmeshinda 3-0?
Kinyonge, safari ilikuwa ngumu toka Mtwara mpaka Dar es Salaam umefungwa. Ilikuwa hatari sana.
Kiwango cha hii leo unadhani kiwango bora tofauti na msimu ulivyoanza?
Ni kiwango kibovu cha leo.
Ubovu wako uko wapi labda? Ubovu wako ulikuwa eneo gani?
Unajua mwenzio ukiwa bingwa, wewe unaenda kucheza kwa kumfurahisha mshabiki. Sasa sisi walikuwa wanatupoza ile ya Mtwara, wala sio kutufurahisha. Yeah. Ndio maana uwanja umeona mweupe. Watu wamesusa. Hata tungeweka bure leo, sidhani kama angeingia.
Hii inasababishwa na nini labda? Inasababishwa kutokana na Simba safari hii imekuwa butu au labda tu mmekatishwa na kukosa ubingwa?
Simba sio butu, Simba sio butu, Simba sio butu, naomba tena, naongea tena. Simba Sports sio butu, kwa sababu ingekuwa butu mpaka sasa hivi ingekuwa na magoli 10, lakini ndio timu yenye magoli mengi. Sehemu moja tu, viongozi hawatendi haki kwa masisi mashabiki wa Simba.
Viongozi hawatendi haki
Viongozi hawatendi haki Kwa mashabiki wa Simba.
kwa eneo gani?
Kwanza mfano tu leo ukiingia kwenye post ya klabu, nitafutie picha ya mshabiki aliyepostiwa leo kwenye akaunti ya klabu ya Simba.
Inamaanisha kwamba
hawatendi haki. Kwa nini? Nguvu kubwa ya Simba ni mashabiki. Klabu kama Simba inabidi ijue Tanzania hii ina washabiki wangapi, na hii tunaomba mfikishe kwa viongozi wetu. Klabu kama Simba au taasisi kama Simba ni kubwa mno, kuwa kwenye 10 bora Afrika ni kampuni kubwa duniani. Simba inafuatiliwa na watu wengi. Simba sio ya kugugo sasa hivi. Simba ukiingia tu inakuja yenyewe. Viongozi lazima ujue Simba ina mashabiki wangapi, ina wanachama wangapi. Klabu kama Simba inafeli sehemu kubwa tatu.
Ya kwanza,
Moja, hawatendi haki Mbili, hawataki kututengenezea kadi za wanachama.
kwa mashabiki.
Hiyo ngapi hiyo?
Ya pili.
Hiyo ya pili. Tatu, hawataki kutengeneza matawi yao yawe bora kama wenzetu. Ukiona umefeli, iga hata kwa mwenzako.
Kuiga sio dhambi.
Kuiga sio dhambi unapoona umezidiwa.
Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi hii leo ametoka hadharani na kuwaomba msamaha mashabiki wa Simba. Hii kwenu bado tu pia mna kisasi kibana Simba?
Mara ya mwisho tumecheza na Azam lini?
Juzi tarehe 7.
Tarehe 7. Mpaka leo ni tarehe ngapi?
12.
12. Ni siku 5 zimepita. Yule ni kiongozi mkubwa. Naomba atanisamehe, lakini ametuomba leo msamaha. Kwa nini asingeomba msamaha siku ile ya mechi, kesho yake asubuhi?
Huenda ikawa hali kuwa yuko busy na majukumu mengine.
Hauwezi ukawa busy kwa watu takriban 80,000 mashabiki wa Simba Sports wanaumia. Naomba atanisamehe hapo kama nitamkosea. Angetuomba msamaha ile mechi ile tunarudi ile, angetuomba msamaha. Ila sio leo. Kwa sababu anatuomba leo msamaha. Kuna baadhi ya watu manaka hawajasikia ule msamaha, ndio maana hawajaja hata kuangalia mechi. Lakini sisi tunaoipenda timu yetu, kiongozi kaomba msamaha, acha tuende tukamsupport. Tumekuja. Ila sehemu nilizokutajia hizi, moja, hawatutendei haki mashabiki wa Simba. Mbili, hawataki kutengeneza matawi vizuri. Tatu, kadi za wanachama hawataki kutuandalia vizuri.
Kuna swala zima la kadi hapo linaleta taswira gani labda kwa mashabiki wa Simba? Nini mnahitaji hizo kadi kupata wanachama wapya?
Sisi tunahitaji kadi, sio kupata wanachama wapya. Hiyo inanifanya mimi hata nikitokea namfokea kiongozi, namwambia bwana kiongozi, wewe uko hivi na hivi na hivi na hivi. Maanake nina haki, hata ukinioji wewe ni mwanachama, naingia kwenye waleti Bwana, nakuonesha kadi. Umeona? Hiyo ndio inakupa nguvu wewe, hata unanioji mimi naongea kitu maana nakuwa na ushahidi.
Kwamba ni mwanachama.
Na hatulazimishi, ila hicho kitu kipo, ni lazima na lazima kiwe hivyo. Mimi sinaipenda timu yangu. Mimi naipenda timu yangu, nahitaji kuwa na vitu vyote vya timu yangu. Leo hii kadi ya Simba mpaka uipate ni mambo mengi.
Process ni kibao.
Mambo mengi. Unasikia ndio, unasikia sijui wengine 100,000.
Process kibao, wengine tujui kusoma. Mfano, umeona wenzetu?
Dar es Salaam Young Africa.
Sasa 100,000 kweli?
Umeona wenzetu?
Kina nani sasa?
Umeona wenzetu? Oh, unawajua?
Kina nani? Jirani yako?
Unawajua.
Taje.
Mtoto mdogo kizaliwa anaruhusiwa kuwa na kadi ya wanachama.
Mtoto mdogo anaruhusiwa,
Akizaliwa kuwa na kadi ya wanachama wa Yanga.
wamewazidi mbali sana.
Wametuzidi kitu, wamepiga hatua, hawajatuzidi mafanikio ya Simba, wametuzidi kitu kidogo. Samani kama nitakuwa nimewauzi. Anayefanya vizuri mpe sifa. Engineer Hersi kwa hatua aliyofikia tumpe sifa zake. Kwa nini? Kachukua watu wote walio chini kwenye matawi yote, kila mwezi wanafanya kikao
Kawachukua watu wenye hali ya chini.
wote, kawashika hapa. Ndio maana leo nchi hii hakuna klabu inayofanya biashara ya vitu vya klabu kama Yanga. Wana uwezo leo wakakutolea bakuli tu, bakuli wakauza 2000 na ikanunuliwa.
Bakuli.
Bakuli tu na sahani ikanunuliwa
Yeah.
Au kikombe.
na ikauzika, au kikombe. Kwa nini? Kachukua wale wote watu wa chini kawafanya ni matajiri. Leo hii Yanga wanatoka vitambi hawana hata 100.
Kuridhishwa na mwenendo wa klabu.
Ndiyo, na sio kwamba Yanga kushinda, no, maendeleo ya rais anavyofanya. Ndio maana leo hii hata akikwambia njoni Jangwani tuna jambo letu, watu
Ameshaja.
nyomi, watu tu wanatamani ngoja nikamwone engineer. Viongozi amkeni, mpira sio siasa.
Lakini Try Again amewaahidi mambo mazuri yanakuja.
Kutuahidi hatukatai. Mwaka jana tuliahidiwa, hatujatoka na kitu. Mwaka juzi tuliahidiwa, lakini tunavumilia kwa sababu huu ni mpira na sisi ni watu wa mpira, tunajua kuna kupanda na kushuka. Ndio maana ukienda Uingereza, Manchester tayumba, Liverpool hivyo wanabadilishana. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kawaida, na sisi hatuumii Yanga kuchukua ubingwa. Sasa nikwambie, wala Yanga kwenda nusu fainali.
Kinachoumiza ni
Kinachotuumiza ni sehemu nilizokutajia hizo tatu.
basi
Naomba kama hii Shingo TV itafikisha ujumbe na viongozi wa Simba wakausikia kwa makini na imani wataufanyia kazi na tutapata vitu.
Shingo TV.
Sisi hatutaki kuja huku ukiwa una kadi.
Mnataka kadi
Watufanyie mchakato wa kadi.
Tunataka kadi,
ya wanachama.
Kadi ya wanachama.
tunataka kadi ya